Wachokonozi.
Anyway, turudi pale kwenye bado niko kwenye mtu kufa.
Yes.
Nimeona kwenye clip yako ukisema kwamba binadamu yani yule binadamu anapokuwa anaondoka katika huo uso wa dunia kama unavyosema wewe, anapoondoka kwenye hiyo stage yako ambayo unaizungumza, sawa, kwamba wale wadudu wanaotoka ni wewe.
Anapoondoka stage, yes. Yeah. Ni wewe, yes.
Kivipi?
That's why mimi ukija nyumbani kwangu siui mende, siui mbu, siui panya, siui mdudu yoyote. Na hata ikitokea imemkanyaga kwa bahati mbaya najisikia vibaya sana.
Kwa hiyo ile formation ya wale funza wanaotoka kwenye mwili wa binadamu,
Si ni wewe mwenyewe unatoa, kwani funza wanatoka wapi? Sasa hivi ukivundika kidole chako kwenye maji wiki nzima, si inatoa funza? Funza wametoka wapi? It's you. We ni funza, we ni kila kitu. Kwa hiyo usiseme unakufa, we unabadilika tu.
Ya jamani,
Kwa hiyo unabadilika kutoka
Una change unakuwa funza, una change mwisho wa siku unakuwa madini. That's how it is.
Kwa hiyo ni kama
Na ndio maana unaona sehemu zenye madini kuna fossils, tukipima tunakuta fossils, mifupa, mabaki ya mifupa. Sehemu zote zenye mafuta ukipima unakuta kuna mifupa kule, fossils, your bone marrows.
kwa hiyo ni kama kipepeo anavyobadilika.
Yes, hakuna kufa. Ukisema unakufa wewe una upeo mdogo sana wa uelewa. Wewe ni kwamba umehama housing, umeenda housing nyingine.
ya kweli wewe Flora tu, wewe Flora.
Au ni umebadilika, yaani umebadilika kuwa kwenye hili umbile unakuwa umbile jingine.
Hey. Mimi ndio maana nimewaambia hata ndugu zangu kabisa, mimi siku nikiamua kuondoka kwenye hii dimension wala msilie. Pigeni nyimbo zangu, chezeni fresh, someni vitabu, tawanyikeni.
Na kwa nini uamini kwenye uchungu wa kifo, yani watu kulia? Nimeona pia mmezungumza kwamba mnawashangaa watu mtu anapokufa mtu analia.
wanaolia, watu wanavolia.
Mimi kwanza nawashangaa kwenye moja ya msiba kwenye familia, kwenye moja kunyamazisha watu, wakaniona mimi ni mental. Wanaona jamaa sasa, wanaona jamaa, bwana unalia nini yani?
Lakini kweli
Unalia nini? Kwa sababu watu wengi, mimi unakuwa unajua kule kwetu Upareni, ukikaa hivi nyumbani unaweza kuona watu wakiwa wanakuja kwenye msiba, maana si miinuko. Kwa hiyo wanakuja hivi. Kwa hiyo unawaona. Ukiwaona wanakuja kule wanacheka kabisa, wanaongea. Wakifikisha hapo kama sentimita kadhaa tu hapo wanajidai, wanaanza kulia tu, wana machungu. Wanafiki wanakuja kufanya show. Sio kwamba watu wanalia, watu wanafanya show ili kwamba naye aonekane kwamba alisikia uchungu. Kwa sababu watu wameaminishwa kwamba mtu akifa mnatakiwa muonekane kwamba mna hali ya huzuni.
mna hali ya huzuni.
Kwa nini mna hali ya huzuni? Kwa sababu hamuelewi concept nzima ya kifo. Hakuna mtu amewahi kuwafundisha. Hakuna kitu kinaitwa kifo.
Kwa hiyo wafanye nini?
Umeona? Ukiona watu wanalia kwenye msiba au ni watu tu wajinga wajinga, hawana akili timamu. Kwa nini unalia nini? Tuulizane, unalia nini? Kwa sababu ujinga ndio unakufanya unalia, kwa sababu una attachment na yule mtu ambaye ameamua kuondoka.
Kwa hiyo unatakiwa wacheke.
Sasa kwa sababu una attachment, unahisi ni kama property yako, unahisi yule mtu ni sehemu yako ya mwili, ni sehemu yako ya maisha, that's why unajiliza. Na kwa sababu nguvu yako hujaidirect juu, umeidirect chini, that's why unajiliza. Nguvu za mwili unapo direct chini ndio unakuwa kwenye ujinga ujinga kama huo. Mimi binafsi siwezi kulia.
Na mtu umezungumzia kuhusiana na nguvu.
Yes.
Kila binadamu anapaswa kuwa na nguvu.
Sio anapaswa, kila binadamu ana nguvu, inategemea anazitumiaje.
Na matumizi umezungumzia kwamba kuna nguvu ya chini na nguvu ya juu, kwamba mtu aelewe jinsi gani ya kuweza kutumia hizo nguvu.
Yes. Yes. Na ndio maana ukitumia nguvu chini unaitwa mchawi, unaitwa mlogi and so forth. Ukitumia nguvu juu unaitwa mtakatifu and so forth. Wakati watakatifu wanaojiita hawatumii nguvu hizo juu, wanatumia chini tu wote. Maana wote wanatumia vitabu vya dini.
Kwa hiyo mchawi sio mbaya.
Uchawi sio kitu kibaya. Uchawi maana yake ni siri. Ndio maana ya uchawi. Uchawi maana yake ni siri. Witchcraft are you using? Sasa wale mnaita wachawi ni wale wanaitwa walogi. Walogi ni watu ambao wamejifunza maarifa ya siri alafu hawakufaulu. Kwa hiyo wamebaki na ule uelewa duni, kwa hiyo wanabaki kurukaruka kwenye mji ule, kwenye mji ule, kwenye mji ule, kwenye mji ule basi. Lakini wale ambao wamefuzu katika upeo wa juu ndio wanaitwa healers, wanaoponya. Umeona? Kwa hiyo uchawi ni siri, maana ya uchawi ni siri. Kitu kimefanya uchawi ukaonekana ni kitu kibaya ni dini na mapinduzi ambayo yanaitwa witchcraft revolution iliyofanyika Ulaya, kuua watu wenye siri ni mapinduzi, yani ni vita ilitokea Ulaya, movement ilitokea kuua watu wenye siri ambazo hawazitoi kwa watu wengine, wakauliwa. Ilikuwa movement kubwa sana back then. Watu waliuliwa wengi sana.
Na kuna umenikumbusha hivyo, kuna movie moja hivi ya Birmingham ile Uingereza.
Yes.
Ile movie ndo umenikumbusha hapo, na wenyewe walikuwa wanafanya hivyo kuwaua wale wachawi wote ambao walikuwepo kwenye ule
Sio wachawi, kuwa watu wenye uelewa mkubwa wa ulimwengu. Hata sasa hivi watu wanaua watu wenye uelewa mkubwa. Kwa mfano ukipita kwenye video zetu unakuta mtu ana comment trash kwa vitu tunavyozungumza, maana kitaalamu yani ameniua.
Wachokonozi.
Kwa sababu ukitumia maneno ni mishale yenye njia ya kurudi. Na ulimwengu maneno yamegawanyika, kwa sababu maneno yanatokana na nguvu umeme ya herufi. Kuna herufi 3 takatifu, kuna herufi 7 kioo na herufi 21 nyota. Kwa hiyo unapotamka chochote kwenye mdomo wako kinakuwa. Unapochora chochote kwa mkono wako kinakuwa. Watu wanadhani wanaandika. Hakuna mtu anaandika, watu wote tunachora. Shuleni nashangaa wanasema sijui unafundishwa sijui nini KK 3 sijui kuandika na nini. Hakuna kitu kinaitwa kuandika. Nobody is writing. Tunachora. Kwa sababu hizi mnaita herufi ni symbols. Ni alama za siri. Kwa hiyo kusema unaandika. Tunapokutengenezea alama tukakupa we hauandiki, unaichora. Sasa hivi ukichukua logo ya Radio 5 umeandika au umechora?
Nimechora.
Kwa nini sasa unaambia watoto shuleni eti kwamba unaandika? Hakuna mtoto shuleni anafundishwa kuandika. Watoto wanachora. That's why kabla hawajaanza hiyo wanaita kuandika, wanapewa kala zile waanze kuchora chora. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo mnaita uchawi ni watu wenye maarifa ambayo watu wengine hawaelewi. Kwa hiyo yale maarifa watu wengine ambao hawaelewi, kuna ambao wanayatumia katika upeo wa chini wa uelewa, ndio wao mnaita walogi, wanakimbia kurukaruka na kudhuru watu wengine. Sio kwamba ni watu wenye nguvu, wale ni watu dhaifu, kwa sababu yale maarifa hayawasaidii kuishi ukuu wao, ila wanasaidia kuishi uduni wao. Ndio maana nawaambia watu mara nyingi, wale mnaoita wachawi ni watu wana matatizo na wana msongo kuliko watu wote duniani. Kwa sababu wana nguvu ambazo hawawezi kuzitumia katika ukuu wao, ila wanatumia katika uduni wao.
Na hawa the healer ambao ni waganga,
Healers wanatumia kwenye ukuu wao kwa sababu wanaendelea kuhuisha maisha, wakati hawa wana destruct maisha. Mtu yote anaye destruct formation ya maisha ni mtu dhaifu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu yeyote anaweza akatengeneza uchawi?
Mtu yoyote anaweza, kwa sababu una uwezo wa kutumia haya maneno nimesema, matatu matakatifu, maneno 7 kioo na maneno 21 nyota. Kila mtu anaweza.
Tukajifunze.
Na kila mtu anaishi kwenye poto 12. Kwa hiyo kila mtu anaweza. Kila mtu ana vifungo 7, kila mtu anaweza. Kila mtu yuko connected na nguvu 13 za ulimwengu. Wewe unazo, una shingo moja, una mabega mawili, una hizi mbili, una hizi mbili, una nyonga, una hapa, jumlisha zote ni 13. Ndivyo ulimwengu ulivyosetiwa. That's why hata usipotumia saa, ukisema unaamka saa 10, hata usipoweka alarm, kitendo cha kutamka tu saa 10 utaamka. Kwa sababu uko connected na nguzo 13 za ulimwengu ambazo ziko kwenye mwili wako. Ila shuleni hamna mtu amekufundisha. Sasa unakuwa mochwari, unatengenezwa ili ufe.
Unajua pia kuna swali ambalo nimelipata. Hata saa zile nilivyouliza kuhusiana na maarifa hayo yametoka wapi, ilikuwa ni kwenye, tunafahamu kabisa kwamba hususan Afrika tuna makabila, tuna tamaduni mbalimbali. Sasa nikawa najaribu, unajua kila kabila lina ule uasili wake. Nikataka kufahamu kwamba haya maarifa ambayo nyie mnayo ni asili yake yana tofauti kabisa na tamaduni za Waafrika. Wamasai wao wana asili yao, wana vitu vyao vile kija kwenye origin wao, Wameru, Wachaga, Wapare na wenyewe. Yale ya kwao na haya ya kwenu yana tofauti.
Sasa bidi kusaidie. Unaposema Wapare hiyo ni domestication, hilo ni zizi. Ukisema Wachaga ni zizi, ukisema Wamasai ni kazizi, watu wameamua kujiweka. Lakini hakuna Wapare, hakuna Wachaga, hakuna Wameru, hakuna Wasambaa, hakuna nini. As long as wote tunazungumza herufi 3 takatifu, herufi 7 kioo na herufi 21 nyota.
Natamani sana kuzijua hizo herufi.
Utazijua ukienda mbinguni.
Na niliona ulikuwa against na mtu aliyokuwa anazungumza, nadhani alizungumza kwamba makabila ametoka wapi? Ametoka Dodoma.
Kuna bwana mmoja alinipigia tena niambia, unajua makabila yametoka wapi? Kama watu waliotoka Dodoma wametoka wapi? Anyway, katika upeo aliokuwa nao katika stages 21 za uelewa yuko sawa.
Kwa sababu kuna stage hapa mwanzo mwanzo zinaitwa stage za kuhangaika. Kwa hiyo lazima monkey awe anarukaruka, kima anarukaruka kwanza. Kwa hiyo alikuwa sawa kwa upeo wake. So watu wengi wanatafuta historia hizo kwamba sijui nini kilitokea wapi, nani alitokea. Ule ni kupoteza muda. Yale ni mambo ya kupoteza muda. Sijui Waafrika walitokea wapi, sijui, yale ni mambo ya kupoteza muda. Unatakiwa uelewe, sio ujue historia. Kwa sababu unapotafuta historia maana yake akili yako bado inafanya kazi kurudi nyuma. Na unatumia katika vitengo 9 vya akili ya mtu timamu, unatumia kitengo kimoja tu cha memory. Na vitengo vingine, imagine vitengo 9, utumie kitengo kimoja, umeacha vitengo 8. Sasa ukikutana na mtu ambaye anatumia vitengo vyote 9, lazima uhisi huyu jamaa kama amedata. Na ndio watu wengi wanahisi huyu jamaa labda amechanganyikiwa, wengine wanasema huyu labda ana shida, serikali impe ajira na so forth.
Wachokonozi.